Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Zari the Boss Lady kutoka South Africa. Ikiwa kule bana, leo tunafahamu leo kuna baadhi kwa Waislamu leo ni wa imani ya Kiislamu, leo ni Idi. Kwa hiyo tunawatakia Idi Mbarak kwa wote ambao leo mnasherehekea Idi. Anaweza kumuona pia Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwatakia Idi Mbaraka kwa wote ambao leo wanasherehekea Idi. Kwa hiyo mwanadada Zari the Boss Lady naye kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwa Insta story ameweza kuongea maneno mazito sana na akiwatakia Waislamu wote ambao leo wanasherehekea Idi. Ameweza kuposti na kusema kwamba nawatakia Idi Mbaraka kwa wale wote ambao na mnasherehekea siku hii ya Idi. Hebu tuangalie kwanza video alafu tuone watu walikuja kusema nini baada ya kuwa amewatakia Idi Mbaraka.
Eid Mubarak to everyone that's celebrating Eid today. May it bring a whole lot of joy and blessings to you and your family. Unfortunately, in South Africa, Eid is not a public holiday, so I'm at work, but Eid Mubarak to you. Eid Mubarak to everyone that's celebrating Eid today. May it bring a whole lot of joy and blessings to you and your family. Unfortunately, in South Africa, Eid is not a public holiday, so I'm at work, but Eid Mubarak to you.
Kama nilivyotoka kuangalia video, mwanadada Zari the Boss Lady, naona hapa watu wakaja wakaanza kumsifia kama umependeza, ni vizuri nini vitu kama hivyo. Unajua Zari bana, masuala ya kupendeza ni kawaida yake. Nishagazoelea kwenye maisha, yuko vizuri sana yani unajua, kwa sababu ya pesa maisha alionayo yanamfanya awe hivyo. Anasema kwamba keep moving darling, mzuri sana wewe. Anasema kwamba wifi wa taifa, ukija Tanzania naomba uje na hiyo kofia. Okay. Anasema kwamba boss kama boss, tajiri wetu. Wanasema kwamba tunampenda. Wanasema kwamba Afrobeat singer, listen my music on all website. Okay, tutaangalia. Wanasema kwamba Zari the boss, Zari the boss, Zari the boss, you are so pretty. Wanasema kwamba asante, Idi Mbarak kwako pia. Wanasema kwamba very true boss. Wanasema kwamba nakupenda Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba fantastic, mashallah, Idi Mbaraka to you Zari the Boss Lady. Anasema kwamba well said Mama T, tunakupenda mama anajitambua, mamake na Tiffah. Anasema kwamba Zarina Hassan. Anasema kwamba thanks, Idi Mbaraka you too. Kwa wale wote ambao leo wanasherehekea Idi, Zari the Boss Lady anaungana na nyie wote na anawatakia Idi Mbaraka na Mwenyezi Mungu akawe na nyie kwenye siku hii safi kabisa, siku moja nzuri ambayo Mwenyezi Mungu katufanikisha kuiona. Kwa hiyo anawaambia tu enjoy, tufurahie siku hii kwa amani na furaha na sio kufanya vitu vya inabidi unaposherehekea siku kama ya leo ufanye vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anaagiza tuvifanye vilivyo vyema. Unajua mara nyingi sana watu huwa wanatumia fursa kwenye kipindi hiki cha sikukuu, masherehe za kidini, ndio wanatumia hizi siku inakuwa ni siku ambazo wao wanaenda kufanya vitu vibaya ambavyo Mwenyezi Mungu akataza. Utakuta kwa mfano labda ikiwa ni Krismasi, ikiwa ni siku ya Idi, unakuta magesti yamejaa sana, yamejaa. Kwa nini yamejaa? Siku hiyo watu wanakuwa wanapata muda wa kwenda kufanya mambo ya kipuzi. Kuna watoto wadogo ambao wanajikuta siku hiyo wao ndo wanatoka magetini, wanaruhusiwa kwenda kutembea. Mwisho saa 12 mimi nimeshafika nyumbani au saa 1 nimeshafika nyumbani. Kwa anaamua kutoka kuanzia ile saa 7 anaenda anakata lodge, anakaa na mshikaji wake, wanafanya mambo yao, mwisho wa siku anarudi nyumbani. Kwa hiyo lakini Mwenyezi Mungu siku kama hizi ni siku za kumkumbuka Mwenyezi Mungu, anatuagiza tufanye nini? Kama ni kusaidia watu, kama ni kushare na washikaji, marafiki, basi fanye hivyo. Kama ni kutoa misaada, fanya hivyo. Kama ni yani unajua fanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu kinamfurahisha na sio kile ambacho kinafurahisha nafsi yako. Mwenyezi Mungu hapendi hivyo, unajua. Kwa hiyo unajikuta unaenda lodge, Mungu akakupiga tukio, akaunguza hata kile chuma ambacho uko wewe, mkaungua, ila haufi, unaenda nyumbani wakakuuliza kwa nini umeungua, ulikuwa wapi na ulisema kwamba unaenda kutembea, na hii umeunguaje au umekamatwa, umefumanizi, ukapigwa, umepigwa pigwaje, imekuwaje, mbona umepigwa? Kumbe umefumaniwa na mpenzi wa mtu kwa sababu ulikuwa lodge. Kwa hiyo siku za leo kama za siku zaidi hivi inabidi tu share upendo na familia, ndugu na jamaa, vitu kama vile, maisha mengine yaendelee.
Hayo ni basi tunaendelea kukumbushana kwa sababu ni kawaida. Unajua sisi binadamu tumeumbwa kusahau. Kwa hiyo tunapokumbushana hivi siku inaenda, mambo yanapita, vitu kama vile, na ndio maisha yenyewe yanavyotakiwa kukumbushana, kwa sababu hakuna aliyekamilika. Kwa sababu mimi na mapungufu yangu mengi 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 ndo chungu kizima, lakini pia na wewe na mapungufu yako. Kwa we share, tuna share vitu tofauti tofauti kuweza kuhakikisha tunafanya yaliyo mema zaidi hapa duniani kama huko juu. Naona huyu hapa anasema kwamba asante sana Zari the Boss Lady, Eid Mbaraka kwako pia. Naona Timzali amekuja kupost kusema kwamba but why Zari so cute, anasema kwamba sexy, you too Eid Mbaraka, anasema kwamba she like candle mami two plate, anasema kwamba wewe ni mrembo sana. Anasema kwamba kapicha katamu ka Zari the Boss Lady, anasema kwamba du na nimependa. Wanasema kwamba but why Zari the Boss Lady, wanasema kwamba wewe ni mzuri sana, tunakupenda pia. Huyu anasema, huyu mwingine akaja kusema kwamba Mungu, anasema kwa Mungu Baba apewe sifa na Mungu akulinde katika siku hii, Eid Mbaraka. Lakini mimi nahisi si itakuwa ni wote wamefungua, itakuwa na Eid Mbaraka leo, sijui ni baadhi, kwa sababu niliona jana kuna kina Nandi wanasema kwamba kesho siku ya Eid tarehe 21 watakuwa na show Zanzibar. Sasa mimi nikajua itakuwa ni kesho au wanatofautiana pia kama Eid kuu ilivyo, ile Eid nyingine ile ambayo wametoka kusherehekea. Unajua mambo ya imani, mimi jamani, mimi ni Mkristo, kwa masuala ya Kiislamu huwa siyafahamu yapoje. Huyu anasema kwamba Mama T mrembo sana jamani, mashallah, Eid Mbaraka to you. Natamani ungefunga ndoa na Baba T. Watu wanaombea ndoa, lakini Mwenyezi Mungu maombi ya watu huwa anayasikia. Kwa hiyo usikate tamaa kuomba, endelea kuomba, one day utafanikisha maombi yako na itafanikiwa. Akasema amen inshallah pia. Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi, tunakupenda. Akasema mke wetu mashallah umependeza. Akasema kwamba na wewe Eid Mbaraka mrembo wetu, tunakupenda pia. Hizo ilikuwa ni baadhi ya comments za watu kwenye peji baada ya Zari the Boss Lady kwa ameposti akiwatakia wale wote ambao leo wanasherehekea Eid, anaambia Eid Mbaraka na Mwenyezi Mungu akawe nanyi na mkafanya yale yote leo mema kwa siku hii ya leo, na sio kufanya vitu ambavyo sio vizuri. Kwa watu wameweza wanamtakia pia na yeye kwamba nawe pia Eid Mbaraka na Mwenyezi Mungu akusaidie na kutangulie kwenye kila jambo likawa la heri. Wewe una maoni gani? Unaweza kuweka comment yako, uka like, uka comment na ukipenda unaweza ukashare ili kuhakikisha kabisa taifa letu linafika mbali zaidi kwa comments. Na kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel yetu ya 2gether Online, basi unaweza kufanya kusubscribe kwa kugusa neno lililoandikwa subscribe. Baadaye itatokea alama ya kengele, iguse pia kengele kuhakikisha kabisa unakuwa unapata notification zote ambazo sisi tutakuwa tunakutana nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.